Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na wenzangu nyote mlioko Mombasa County. Leo siku ya Ijumaa, ndugu zanguni, kuna hatari kubwa sana ndani ya Mombasa na Lamu, kwa sababu hatari ambayo iko kule Lamu, ndugu zanguni, ni kwamba ndugu zetu wa Lamu wasipojipanga huenda wakapangwa, kwa sababu leo angalieni, gavana anaenda mula wake wa mwisho, Bwana Issa Timamy. Nani mumempropose awe gavana wa Lamu? Na pale kuna ndugu yetu Ruwaida ni mbunge, ni kama ambaye ni gavana, kwa sababu Lamu nzima imemtegemea Captain Ruwaida kwa utendakazi wake. Jamani, leo kama Lamu itakuja poteza kiti cha kile ambacho anakihudumikia Captain Ruwaida, basi Lamu itakuwa kwa shida. Hivi leo mbunge ni mmoja tu ndani ya Lamu, Mwanati Ruwaida anaonea imani ndugu zake wote wa Lamu West na Lamu East. Ndugu zanguni, tuweni wa kweli, na zile kazi anazozifanya Captain Ruwaida ni nyingi mno, nyingi mno, inatia huzuni kwa wakazi ndugu zetu wa Lamu, alafu wanaendelea kumkejeli Captain Ruwaida. Leo kama nilikuwa kule Lamu West kuna mbunge ambaye ni Mwanati, basi Lamu ingelikuwa mzuri sana. Lakini ile kazi anayoifanya watu wanavyomkejeli, oh sijui, bora utenda kazi, usimwangalie mtu personal, mwangalie mtu utenda kazi wake, si umkejeli yeye haiendi hivyo. Leo mpaka ndani ya bunge mtoto wa kike anasimama anazungumzia masala ya watu wake, shida za watu wake, hazungumzii shida za watu. Na hii ni kuna hatari, huenda 2027 Lamu ikaitwa Murang'a. Ni hamuoni tu, hamtaamali. Kule tutakokwenda leo, angalieni women rep ni nani? Deputy governor ni nani? Senator ni nani? Hamupimi tu ndugu zetu wa Lamu. Huyo Captain Ruwaida mmoja afanye kazi ngapi? Lakini hamuyaoni haya ndugu zanguni, mpeni haki yake Captain Ruwaida bwana. Mimi nampigia saluti Captain Ruwaida kwa zile kazi anazozifanya. Ameshinda wabunge tulionao ndani ya Mombasa, amewashinda pakubwa sana. Lakini mtoto wa kike amesacrifice kwa ndugu zake wanati wa Lamu. Lakini tunawaambia baraza kuu la Lamu lakina Sharif kwamba lazima mulete nguvu kazi kwa huu upande mwingine ambako hakuna mwanati, lakini hamuyaoni. Senator hamuoni. Ndugu yetu Yusuf Abubakar mlimpiga na chini. Tukija tena kwa women rep, nani leo mtapata vipi? Kina mama, vikundi vya kina mama vitasaidika vipi kama hakuna mwanati? Hamuyaoni. Na Captain Ruwaida mgao wake ni wa mbunge, si wa gavana, lakini yale anayoyafanya ni makubwa, ameshinda gavana. Ndugu zangu, ndugu zangu wa Lamu, huenda mkapoteza fursa hii adhimu. Japokuwa na ubaya wake, mwanadamu lazima awe na mapungufu, lakini baniani mbaya kiatu chake ni dawa. Baniani mbaya kiatu chake ni dawa. Ndio Captain Ruwaida nawaambia mimi. Na hivi mtakuja juta mtakapokipoteza, Lulu hii mtakapoipoteza, basi itakuwa mmepoteza sana. Kitu chengine ndugu zangu ni Mombasa. Mombasa tunahuzunika sana ndugu zangu ni kwamba tuliwako na kuna michezo ya ndugu zetu walemavu ndani ya Kenya. Walemavu kaunti zote. Kila walemavu wamepelekwa, kila kaunti imepeleka walemavu wake Naivasha. Ajabu, Mombasa kaunti kuna waziri wa michezo, kuna MCA ambaye ni nominated kwa niaba ya ndugu zetu walemavu. Lakini ajabu, ajabu kwamba walemavu hawa wamekosa usaidizi ndani ya county government ya Mombasa, mpaka wamemfuata mbunge wa Jomvu Bwana Badi Twalib, aliwapatia fulana za kwenda kwa michezo na akawapatia 20,000, lakini county government haina pesa ndugu zanguni. Leo tunavyozungumza hapa, walemavu jana wamelala nje ndani ya Naivasha. County government ya Mombasa haikuwapatia hata nduru. Alafu wanaona uchungu wale ndugu zetu walemavu wananipiga timu, wanaona uchungu, wanaona wenzao wamevaa uniform za kaunti zao, wao wamevaa uniform zimeandikwa Fulangenge Jomvu Sub County. Je, huyu Badi ndio gavana wa Mombasa County? Inatia uchungu. Gavana kama waziri wako haelewi, waziri wako bwana Ambani haelewi namna ya michezo, kuwa kuna michezo hata pia ya walemavu, kama ambaye Mombasa County hakuna walemavu. Aibu. Na kuna MCA bwana Nguga ambaye yeye ni mwakilishi wa walemavu pia haelewi kama walemavu wameenda katika michezo ya county. Leo wamevaa uniform zimeandikwa Fulangenge. Raha sana. Zimeandikwa Fulangenge kuonyesha huyu Badi anajali walemavu. Lakini Mheshimiwa Abdul Swamad, mimi na imani haya masala hayajui, lakini tunakwambia gavana, watumie hata kama ni 200,000 hawa walemavu ndugu zetu wanashinda na njaa, wanalala nje ndani ya Naivasha. Lakini waziri wako ambaye amefeli pakubwa sana. Ati waziri wa michezo, waziri wa michezo sehemu gani? Huyu ni waziri wa kode. Huyu ni waziri wa kucheza kode, si waziri wa michezo ndani ya Mombasa County. Kwa hiyo hii ni aibu gavana kwako wewe. Mimi nina imani hujataarifiwa kwamba kuna michezo leo walemavu wamevaa uniform zimeandikwa Fulangenge Jomvu Sub County. Wale ni wakilishi wa Jomvu na kule michezo ni ya county. Wewe uone aibu gavana. Kitu chengine ndugu zangu ni kwamba nasikia uchungu sana kweli, sisi kama ambaye ni mabloga, lakini tunapozungumza tusipitishe mipaka, kutusi mama za watu, bibi za watu, hii ni makosa. Leo tunaona ndugu yetu Walele anasema atafuatilizia masuala haya mpaka kweli. Walele, ulisikia kauli ya huyo ndugu yetu yale aliyozungumza. Sasa Walele, wewe badala ya kuchukua jukumu kwenda kuomba msamaha kwa gavana, sio utishie. Hii haiendi hivyo bosi. Haya matusi hata sisi huwa tunachangia, tunayazungumza, lakini hatuzungumzi kama hivyo alivyozungumza ndugu yetu. Sisi tunazungumza mtu yale masala ambayo amefeli kutimizia kwa wananchi, lakini si matusi ya kutusi bibi za watu na mama za watu. Haiendi hivyo bosi. Si ati namtetea Mheshimiwa Abdul Swamad, pia mimi ni mamangu, pia mimi ni mamangu. Lazima huu mji uwe na heshima, tusiende hivi, lazima huu mji una heshima zake. Mombasa una heshima zake hii Mombasa. Sio tuzungumze mambo ambayo yanaondoa hadhi ya wanatu wa Mombasa. Hatuwe ndivyo. Hii sehemu ni ya Talata Taifa, ni ya Talata Taifa, lazima ipewe heshima yake. Na haya Mheshimiwa Abdul Swamad, tulikwambia sisi kwamba lazima uweke viongozi ambao watatokamana na Talata Taifa. Leo naona matusi unaotukana na hao wasiokuwa Talata Taifa. Leo mpaka mamake gavana, mimi pia ni mamangu, bibi ya gavana pia mimi ni dadangu, lakini yale matusi aliyotukanwa hayastahili. Wewe ungedili na gavana mwenyewe, si mamake wala si bibi yake. Hatuendi huko, hatujafika. Huu mji una heshima zake na hadhi yake. Sisi ambao ni wastaarabu, wao wavunja ustaarabu wa pwani. Wewe Walele unazungumza nini? Ati utadili na nani wewe? Na mtu hiyo kauli tu alizozitoa hiyo clip uliiona wewe Walele? Leo unazungumza nini Walele wewe? Nyinyi ndio mmekuja haribu mjitama wa Mombasa County. Leo matusi aliyoyatoa ndugu yetu huyo Walele ni wakomba msamaha, si wa kuintimidate wanati wa Mombasa. Kwa hiyo kweli, japokuwa mimi simsupport Mheshimiwa Abdul Swamad, lakini yale matusi aliyotukanwa mama yake na bibi yake hayastahili. Wewe Walele kama kiongozi unataka uongozi, lakini kama kauli zako ni hizo wewe Walele haziambatani na hadhi ya wenyeji wa Mombasa. Kwa hivyo Walele, omba msamaha kwanza, tujue umemwombea msamaha huyo ndugu yetu, alafu pili uende kwa mama gavana umuombe msamaha na bibi Abdul Swamad. Lakini si utadili na nani wewe Walele? Nyinyi mmekuja kuharibu pornography ya Mombasa County. Hatuko katika hali hiyo. Sisi pia ni wachangiaji namna hiyo, lakini hatujafikia hadi kama hiyo. Kitu chengine ndugu zanguni, tunasikia uchungu sana ndani ya Mombasa County. Ile miradi ambayo iko ndani ya Mombasa County mingi ni gushi. Na mimi namsupport ndugu yangu Morara kwa sababu yale anayofanya anatuthibitishia kwamba Kenya hamna hata Mombasa County miradi ni feki. Tuliambiwa sisi ndani ya Mombasa County hii Mikindani dispensary itagharimu 10 million renovation. Ziko wapi?
Iko wapi? Nendeni mkaone Mikindani Medical ama Mikindani Dispensary. Nendeni mkaangalie Mikindani Dispensary hali ikoje? Njoni mwangalie viwanja vyetu hali zikoje, barabara zikoje. Kwa hivyo Murara, mimi nakupongeza, hata mimi nitakuwa kwa Murara wa Mombasa County. Mumeona ile barabara ya Karama imegharimu pesa ngapi? Hamna lolote. Bwana Dan Manyala, mataa tunazungumzia tena mataa, hamna security light ndani ya Mombasa County. Leo mnatuambia nini Dan Manyala? Ndio tukakwambia Mheshimiwa Governor, kuna ubora mkubwa wa kuchagua wananchi wa Mombasa County ndio wenye uchungu na leo angalia wanaokupiga vita ni kina nani? Ni wanati? Leo wanaokutusi ni kina nani? Wanati. Kwa hivyo tia akili governor, ndugu yangu. Leo aibu hii, angalia hao uliowaweka katika vyeo vya uwaziri wanakubetray. Leo ndugu zetu walemavu wanalala nje. Mheshimiwa Governor, huna wakilishi wewe, huna waziri wa michezo. Governor, hili jambo linanitia uchungu sana. Wameenda mpaka kwa spika wakatolewa nje, barua zao zilitiwa ndani ya dustbin hawa walemavu. Bwana Harub Khatri, hii ni aibu kubwa sana. Na wewe unajali michezo, lakini mimi nimeshangaa jana kusikia kauli hiyo kwamba wamefika kwa Harub Khatri wakanyimwa fursa ya kuonana na wewe ndugu zetu walemavu, wakanipigia simu walemavu. Kwa hivyo walemavu na wasapoti 100%. Na mimi nimewahakikishia kwamba Harub Khatri atakapoiona klipu hii atanipigia simu kujua nyinyi walemavu mnapata shida gani. Kitu chengine kinachohuzunisha wananchi wa Mombasa County kwamba mpaka leo tunaona hali zinabadilika ndani ya Mombasa County, ya kwamba Mombasa viongozi hawajaonyesha mshikamano, kwa sababu huenda Mombasa County hii wengi wasirudi na wengi wao tukapata shida, sio viongozi wasiwe wanati. Ndugu yangu Zahuri, watu wasipojipanga ndugu zetu wanajipanga. Na haya maswala mule yaliyotokea jana ni kubadilisha viongozi wenyeji wende nyumbani, waingie wale wasiokuwa wenyeji. Unayo akili hiyo ndugu yangu Zahur? Huu ni mvutano unaosababishwa kwamba waonekane wale watu wakuja na wenyeji wana mvutano. Lakini leo angalia ni Mheshimiwa Abdul Swamad aliyoweka makazi ni kina nani? Ni wenyeji. Wale wale walioweka makazi ndio wanaomkashifu Mheshimiwa Abdul Swamad. Wapi Talanta Taifa? Ndugu zangu wa Bondeni, kulikuwa kuna kijana mzuri sana Talal ambaye alikuwa anastahili kwa MCA ndani ya Bondeni. Talal. Talali huyu anasaidia mpaka leo, anasaidia kijana huyu, lakini mliomchagua MCA jamani balaa, jamani balaa. Kwa hiyo 227 mwangalieni sana huyu kijana Talal. Ndio yale alikuwa Uhuru akisema, akimwambia Ruto anatangatanga. Na huyu Talal mwangalieni anatangatanga kila sehemu, anasaidia jamii. Kitu cha mwisho ndugu zangu ni kwamba ujumbe huu uende kwa Boy Scout kwamba vijana wengi ndani ya Mvita hawana ajira, hawana. Angalia yale masupermarket. Juzi tumeenda sisi, hili ni swala la wabunge wote wa Mombasa County. Angalieni ile supermarket iliyofunguliwa Nyali Chinese. Sikuona Muhammadi, sikuona Amina, sikuona Charo. Leo wabunge na mlipatwa fursa na maseneta mlipatwa fursa ya kupeleka vijana wenu, mlipeleka kina nani? Leo kama vijana wote hatuwaoni pale kina Omar, sikuona hata msichana ajifunga hijabu Omari na hamna, mlipeleka kina, kwa sababu ya upigaji kura. Umji mubadilishe. Shame on you. Shukran sana.